Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 77, lesson 77, na katika lesson 77 tunaangalia sehemu ya pili ya kile tulichokiona katika somo la 76. Katika somo la 76 tuliona used to kwa upande wa sehemu ya kwanza, lakini hapa tunaangalia used to kwa upande wa sehemu ya pili. Kwa hiyo kama haukupitia ile somo la 76, ni vema baada ya kupitia somo hili ukapitia pia somo la 76 ili uweze kupata matumizi ya used to katika ukamilifu wake. Au ni vema uanze kabisa na somo la 76, baada ya kulipitia na kulielewa vizuri ndipo uhamie ili somo la 77. Na ili kupata somo la 76 utaandika somo la 76 Kiingereza cha kuongea, somo la 76 Kiingereza cha kuongea, na 76 utaandika kwa namba kama hivi ilivyoandikwa 77, ila hayo maneno mengine yote yatakuwa hivyo hivyo. Somo la, utakapofika 76 utaandika namba kama hii 76 Kiingereza cha kuongea, utalipata hilo somo hapa, na ukishajifunza utakuja katika somo hili ambalo ni sehemu ya pili, part 2. Na katika part 2 ya matumizi ya used to tutaangalia used to ikiwa imeunganishwa na neno be. Kwa hiyo tutakuwa
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea, ikiwa unatafuta somo la kwanza. Lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa hiyo utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Kwa hiyo tutakuwa na be used to. Be used to, hili neno au haya maneno matatu be used to yatakuwa yana maana sawa sawa na be accustomed to, lakini yatakuwa na maana sawa na be familiar with. Kwa hiyo be used to, be accustomed to na be familiar with, yote haya yana maana sawa yanapotumika katika sentence. Lakini pia hili neno be, hii be ndio inayozaa am, is, was, were, are na kadhalika. Kwa hiyo tutakuwa tunaona sentensi ambazo zina neno kwa mfano is ikiwa imeungana na used to, na hapo tutaona kwamba kitendo kinatakiwa kifuate kanuni gani au maneno yatakayokuwa yameongezeka mbele ukiunganisha na hayo yatakuwa yana maana gani. Kwa hiyo mahali ambapo kwa mfano kuna is used to, hapo unaweza ukaweka is accustomed to au is familiar with. Mahali kwa mfano penye was, unaweza ukaweka was used to au was familiar with au was accustomed to, maana zake zikawa sawa sawa. Twende moja kwa moja kwenye mifano na tutaona ni nini hasa kinamaanishwa kupitia am used to, was used to na kadhalika. Mfano wetu wa kwanza ni huu hapa. Example 1. I am used to hard work. I am used to hard work. I am used to hard work. Hii inamaanisha nimezoea kazi ngumu. I am used to, nimezoea. I am used to hard work, kazi ngumu. I am used to hard work, nimezoea kazi ngumu. Hasa hapo unaweza kubadilisha na kuweka vitu vingine mbalimbali. Kwa mfano, I am used to this business, nimeizoea hii biashara. I am used to this company, nimeizoea hii kampuni na kadhalika. I am used to rice, nimezoea wali na kadhalika. Na hapa pia ambapo kuna I am, kwa wewe ambaye umekuwa mfuatiliaji mzuri wa masomo ya tenses, unajua kwamba ili kuweka viwakilishi vingine unaweza kuweka kwa mfano he is, she is, we are, lakini katika wakati uliopita I was, we were, she was, it was na kadhalika. Kwa hiyo unajua kwamba kupitia hii sentence unaweza ukatengeneza sentence nyingine nyingi zenye mwelekeo huu kwa kubadilisha tu hapa kiwakilishi pamoja na lile neno ambalo linaambatana na kiwakilishi husika katika tense husika. I am used to hard work, nimezoea kazi ngumu. Kwa mfano ukitaka kusema amezoea kazi ngumu, kama ni yeye ungebadilisha I ukaweka kwa mfano he, kama ni wa kiume, he is used to hard work, amezoea kazi ngumu. Na pia unajua kwamba kwenye viwakilishi unaweza kutoka ka jina au majina. Kwa unaweza ukasema kwa mfano Juma is used to hard work, Juma amezoea kazi ngumu. Teachers are used to hard work, walimu wamezoea kazi ngumu na kadhalika. Kwa sentensi hii moja kwa mwanafunzi makini inaweza ikampa vitu vingi sana vya kufanya kupitia sentensi hii hii moja kwa kutumia viwakilishi, majina na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaingia hapa kwa mtiririko, kwa kutumia mtiririko huu wa sentensi. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia, kama nilivyosema, be used to, be accustomed to be familiar with yana maana sawa sawa. Kwa hiyo hapa unaweza ukatoa I'm used to ukaweka I'm accustomed to, ikawa I am accustomed to hard work. I am accustomed to hard work, nimezoea kazi ngumu. Au ukatoa used to ukaweka familiar with, ikawa I am familiar with hard work. I am familiar with hard work, nimezoea kazi ngumu. Lakini jambo la kuzingatia ni kwamba accustomed to au familiar with peke yake haiwezi kwenda kwenye kile kipengele cha kwanza ambapo ilikuwa ni kiwakilishi kisha inafuatisha used to kisha inafuata kitendo. Haiwezi kukaa mahali pale. Hii accustomed to, familiar with zitakaa mahali ambapo kuna be ambayo inaweza kabadilika kuwa am, is, was, were. Kwa hiyo mahali ambapo kuna am ikiambatana na used to, mahali hapo unaweza kutumia accustomed to au familiar with. Lakini mahali ambapo hamna, kwa mfano ingekuwa I used to work hard, ambayo inamaanisha nilizoea kufanya kazi kwa bidii. I used to work hard. Hauwezi ukasema I accustomed to work hard au I familiar to work hard. Haitafanya kazi kwa namna hiyo. Itafanya familiar with au accustomed to itafanya kazi mahali pale tu ambapo kuna be ambayo inaweza ikazaa am, is, was, were na kadhalika. Kwa hiyo ikiwepo am pamoja na used to, hapo unaweza kutumia accustomed to au familiar with na si vinginevyo. Twende katika mfano wetu wa pili. Mfano wetu wa pili, example number 2. These kids hate school because they are not used to it. These kids hate school because they are not used to it. These kids hate school because they are not used to it. Inamaanisha hawa watoto huchukia shule kwa sababu hawajaizoea. Hawa watoto huchukia shule kwa sababu hawajaizoea. Na kanuni ya kukanusha hapa imeongezewa not kama ambavyo kanuni ya kawaida kwenye tenses kama umefuatilia, ukikuta mahali kuna are, is, am, was, were inakanushwa kwa kutumia neno not. Kwa hiyo they are used to, wamezoea. They are used to it, kwa sababu hapa ni shule, itamaanisha wameizoea. They are not used to it, hawajaizoea. Kwa hiyo hawa watoto huchukia shule kwa sababu hawajaizoea. Hawa watoto huchukia shule au huichukia shule kwa sababu hawajaizoea. These kids hate school because they are not used to it. Kwa kufuata kanuni zile zile za tenses, unaweza ukabadilisha hapa kwenye these kids, unaweza ukabadilisha kwenye they are, ukaweka vitu vingine ambavyo vinafuata mtiririko huu huu wa tenses. Kwa mfano, baada ya kusema they are, unaweza kusema this kid hates school because he or she is not used to it, na vitu kama hivyo, kama nilivyotoa maelezo tu hapo katika sehemu ya kwanza, katika mfano wa kwanza. Twende katika mfano wetu nambari 3, example number 3. Number 3, John was afraid of Asha because he was not used to her. John was afraid of Asha because he was not used to her, ambayo inamaanisha John alimwogopa Asha. John alimwogopa Asha au John alikuwa anamwogopa Asha kwa sababu hakumzoea. Kwa sababu hakumzoea. John alimwogopa Asha kwa sababu hakumzoea. John was afraid of Asha because he was not used to her. John alimwogopa Asha kwa sababu hakumzoea. Kwa hiyo hapa unaona kwamba are not, huku kuna was not. Kanuni ni za kukanusha ni zile zile kwa mtiririko ule ule wa tenses. Twende katika mfano wetu mwingine ambao ni mfano wa 4. Lakini hapa vile vile unaweza kukumbuka was not used to inaweza kuwa was not accustomed to au was not familiar with. Kwa hiyo unaweza kwenda unajifanyisha mazoezi ya zote tatu: was not used to, was not accustomed to, was not familiar with, na maana itabaki ile ile ya sentensi husika. Number 4, my friends were used to listening and dancing to music. My friends were used to listening and dancing to music. Hasa hapa kuna kitu cha kuzingatia mahali unapotakiwa kwa makini. Hapa kuna neno were. Hasa hili neno litakapoambatana na kitendo huku, kile kitendo kitafuata kanuni ile ile ya vitendo ambavyo vinakuwa katika continuous form. Kwa hiyo hapa were itaenda na listening, na kwa sababu hii dancing nayo inatokea huku itakuwa dancing badala ya dance.
Kwa my friends were used to listening and dancing to music. Marafiki zangu walizoea kusikiliza na kucheza mziki. Marafiki zangu walizoea kusikiliza na kucheza mziki. Ambapo kama hili neno were lingeondoka ingekuwa my friends used to, ambapo ungetumia kanuni ya kwanza ambayo haina ing. Haina ing. Kwa ingekuwa my friends used to listen and dance to music. My friends used to listen and dance to music. Marafiki zangu walizoea kusikiliza na kucheza mziki. Bila neno were, kitendo hakina ing kama ambavyo iko katika somo la 76. Kwa hiyo wewe ambaye umefuatia somo la 76 naamini hapa haikuchanganyi, lakini wewe ambaye bado hujafuatia somo la 76, rudi katika somo la 76 ili ujifunze lile somo ikusaidie kuelewa utofauti uliopo kati ya somo lile na somo hili. Kwa hiyo ukiongeza were, is, am, was, kitendo huku kikiwepo kinafuata kanuni ya ing, lakini hicho kitendo lazima kiwe kimeambatana moja kwa moja na haya maneno mawili used to. Kwa kutoka used to kaingia kitendo, wakati huku kuna neno am, is, was, were, lazima kitendo hiki kiongezewe ing. Kama was, were hayapo hayo maneno, utatumia kitendo katika hali yake ya kawaida, my friends used to listen, lakini my friends were used to listening. Hapo ndipo unapotakiwa kuwa makini. Kwa na vitendo vingine vyote utakavyoviweka, labda my friends were used to going, ambayo inamaanisha marafiki zangu walizoea kwenda. My friends were used to eating, marafiki zangu walizoea kula na kadhalika. Ila sentence yetu hii hapa ni my friends were used to listening and dancing to music, marafiki zangu walizoea kusikiliza na kucheza muziki. Number 5, this business is complicated but you will soon be used to it. This business is complicated but you will soon be used to it. Inayomaanisha hii biashara ni ngumu, na complicated ni kitu ambacho ni kigumu hasa kwa upande wa kukielewa. Maanake kama hii biashara ni ngumu kwa namna ya this business is complicated, inamaanisha kwamba hii biashara haieleweki namna hasa ya kuifanya. Maanake unaweza kukuta haitumii ile mitindo ya kawaida ya kufanya biashara kama zinavyofanyika biashara nyingine. Maanake unaweza ukapewa zile kanuni za kawaida za kuifanya hiyo biashara, lakini zisifanye kazi kwa sababu hiyo biashara kuna kitu fulani humo hakieleweki. Kwa hiyo biashara ile ambayo inaweza isifuate ile mitindo au kanuni ya kawaida ya kuifanya na kufanikiwa, hiyo biashara unaweza ukaita complicated. Kwa sababu kama haiko complicated, utatumia njia za kawaida za kuifanya na kufanikiwa, utafanikiwa. Lakini kama iko complicated, unaweza ukatumia hata zile njia au kanuni za kawaida za kuifanya hiyo biashara na usifanikiwe, kwa sababu ina vitu vingine vya nje ya kanuni zile za kawaida vya kuzingatia. Ndio hiyo ambayo inaweza ikatafsiriwa kama complicated. Kwa hiyo this business is complicated ina tafsiri hiyo. Kwa urahisi tutasema hii biashara ni ngumu au biashara hii ni ngumu, this business is complicated. Lakini tayari umejua huu ugumu ni ugumu wa aina gani. But you will soon be used to it. You will soon be used to it inamaanisha muda si mrefu utaizoea. Muda si mrefu utaizoea. You will, hapa mpaka hapa, you will soon be used to it, muda si mrefu utaizoea. Lakini ukitoa hili neno soon inamaanisha inabaki you will be used to it. You will be used to it inamaanisha utaizoea. You will be used to it, utaizoea. Kama kingekuwa ni kitu kingine tungesema utakizoea. Kama ingekuwa ni somo tungesema utalizoea. Kama ingekuwa ni hali ya hewa utaizoea na kadhalika. Kwa hiyo huku mwanzo unaweza ukabadilisha na haya yakabaki kumaanisha vitu vingine tofauti tofauti. You will be used to it, utaizoea, utakizoea, utalizoea na kadhalika. Lakini kwa sababu hapa tunazungumzia biashara, you will be used to it itamaanisha utaizoea. Tukirudisha neno soon inakuwa you will soon be used to it, muda si mrefu utaizoea. Kwa hata ile neno soon unaweza kuliongeza ukiwa unamaanisha vitu vingine mbalimbali. Muda si mrefu utakizoea, muda si mrefu utamzoea kama ni mnyama, kama hii it inasimamia mnyama itakuwa muda si mrefu utamzoea na kadhalika. You will soon be used to it, kwa sababu ni biashara, muda si mrefu utaizoea. Lakini pia hapa baada ya kutumia neno be, baada ya kutumia hili neno be, unaweza ukatumia neno get au become. Kwa unaweza ukasema tukianza na hapa hapa you will soon be used to it. Ukitoa neno be unaweza ukaweka neno get na ukasema you will soon get used to it. You will soon get used to it, ambao maana ni ile ile, muda si mrefu utaizoea. You will soon get used to it.
Au ukatoa neno get pia ukatumia neno become, ikawa you will soon become used to it. You will soon become used to it. You will soon become used to it. Muda si mrefu utaizoea. Kwa hapa kuna namna tatu za kuweza kusema hii sentence. You will soon be used to it. You will soon get used to it. You will soon become used to it. Muda si mrefu utaizoea. Kwa sentence yetu hii mwanzo mpaka mwisho, this business is complicated but you will soon be used to it. Au this business is complicated but you will soon become used to it. Au pia this business is complicated but you will soon get used to it. Biashara hii ni ngumu au hii biashara ni ngumu ila au lakini muda si mrefu utaizoea. Biashara hii ni ngumu lakini muda si mrefu utaizoea, au hii biashara ni ngumu ila muda si mrefu utaizoea. Kwa hiyo kumbuka hapo unaweza kuweka be, get au become. Twende katika mfano wetu mwingine ambao ni mfano nambari 6. Mfano wetu namba 6 unatuonyesha namna ambavyo unaweza ukauliza swali kwa kutumia used to inapoambatana na kitendo ambacho hicho kitendo unatakiwa ukiongezee ing. Be used to, kitendo chake kinakuwa na ing kama tutakavyoona katika mfano huu wa 6 pia. Example 6. Kanuni ya kuuliza maswali inafuata ile ile kanuni ambayo ya kuuliza swali kwa kutumia is, was, were, are, am, ambapo hilo neno linatangulia kiwakilishi. Kwa mfano, you are used to sleeping ingemaanisha umezoea kulala. You are used to sleeping, umezoea kulala, lakini swali lake inakuwa are you? Are you? Kama ingekuwa he is, swali ingekuwa is he. She is, swali lake lingekuwa is she. He was, swali lake lingekuwa was he, na kadhalika. Kwa hiyo hapa you are used to, swali lake inakuwa are you used to? Are you used to sleeping? Are you used to sleeping? Umezoea kulala. In the afternoon, in the afternoon inamaanisha mchana. In the afternoon, in the afternoon. Kama ingekuwa jioni, in the evening. Ingekuwa asubuhi, in the morning. Are you used to sleeping in the afternoon? Are you used to sleeping in the afternoon? Umezoea kulala mchana? Umezoea kulala mchana? Are you used to sleeping in the afternoon? Majibu yanaweza kuwa ya ndio na hapana, kwa kusema kwa mfano, yes, I am used to sleeping in the afternoon. Yes, I am used to sleeping in the afternoon. Au no, I am not used to sleeping in the afternoon. No, I am not used to sleeping in the afternoon. Ambapo kanuni pia ile ile ya kufananisha used to na accustomed to au familiar with inaweza kutumika kwa hapa, kutoa hili neno used to na kuweka kwa mfano accustomed to, ikawa are you accustomed to sleeping in the afternoon? Are you accustomed to sleeping in the afternoon? Umezoea kulala mchana. Au are you familiar with sleeping in the afternoon? Are you familiar with sleeping in the afternoon? Umezoea kulala mchana. Na majibu yanaweza katumia used to, accustomed to au familiar with kwa kufuata kanuni ile ile. Yes, I am used to sleeping in the afternoon. Au yes, I am accustomed to sleeping in the afternoon. Au yes, I am familiar with sleeping in the afternoon. Na kukanusha ikawa vile vile, no, I am not used to sleeping in the afternoon. No, I am not familiar with sleeping in the afternoon. No, I am not accustomed to sleeping in the afternoon. Twende katika mfano wetu wa mwisho. Sasa mfano ni wa kuzingatia sana kwa sababu unaonesha ambavyo ukichanganya katika matumizi ya vitendo katika kipengee cha be used to unaweza ukaleta maana nyingine tofauti kabisa na ile ambayo imekusudiwa katika sentence, au ukasema kitu ambacho wewe unadhani umesema kitu kimoja, kumbe umesema kitu kingine tofauti. Hapa tunaona sentence example 7. Sentence yetu iko hivi: that knife was used to cut this cake. That knife was used to cut this cake. Inamaanisha hicho kisu au kile kisu kilitumika au kilitumiwa kukata hii keki. Hicho kisu au kile kisu kilitumika kukata hii keki. Kwa sababu was used to imeambatana na hiki kitendo cut ambacho hakina ing. Kitendo hakina ing, kwa inamaanisha kisu kilitumika au kisu kilitumiwa. That knife was used to cut. Kile kisu au hicho kisu kilitumiwa kukata. Lakini hii cut ingeongezewa ing, hasa ndipo tungepata sentensi zenye maana kama hizi sita zilizotangulia. Ingekuwa that knife was used to cutting. That knife was used to cutting, ambayo ingemaanisha hicho kisu au kile kisu kilizoea kukata.
Hicho kisu au kile kisu kilizoea kukata. That knife was used to cutting. Tukiunganisha na this cake inakuwa that knife was used to cutting this cake, ambayo inamaanisha hicho kisu au kile kisu kilizoea kukata hii cake. Hicho kisu au kile kisu kilizoea kukata hii cake. Lakini ukitoa ing kabaki cut peke yake, tunapata that knife was used to cut this cake. That knife was used to cut this cake, ambayo inamaanisha hicho kisu kilitumika au kilitumiwa kukata hii cake. Ambapo kwa mwanafunzi ambaye amefuatilia kwa makini masomo ya passive voice anaelewa kwa nini that knife was used to cut imemaanisha hicho kisu kilitumiwa au kilitumika kukata. Kwa hiyo ni kuwa makini kufuatilia kipengele cha kwanza mwanzo hadi mwisho na kufuatilia kipengele cha pili mwanzo hadi mwisho ili ulinganishe hivyo vipengele viwili, lakini pia kuzingatia sana hii namba 7 ambayo ina tafsiri tofauti baada ya kutumia kitendo katika mtindo ambao haulingani na hiki nilichokisema katika mfano wa kwanza mpaka mfano wa sita. Kwa kuzingatia was ikitumika, hiki kitendo kikiwa kina ing itamaanisha zoea kufanya kitu fulani. Isipokuwepo itamaanisha zoea kufanya kitu fulani katika wakati uliopita. Lakini ikiongezeka was na hapa kitendo kisiwe katika ing inamaanisha tumiwa kufanya kitu fulani au tumika kufanya kitu fulani. Ndipo umakini mkubwa unapotakiwa kuwa. Kwa baada ya kuyasema haya yote, nirudi tena mwanzo nisome sentensi hizi mwanzo mpaka mwisho, na wewe ufuatishe na kuona kama unaweza kukumbuka namna ya kuunda sentensi kama hizi au maana ya hizi sentensi unapozisikia kwa Kiingereza tu, lakini pia kukumbuka kwa kichwa namna ambavyo unaweza kuweka maneno yale mengine accustomed to na be familiar with hapa na maana ikabaki ile ile. Number 1, I am used to hard work. I am used to hard work. Number 2, these kids hate school because they are not used to it. These kids hate school because they are not used to it. Number 3, John was afraid of Asha because he was not used to her. John was afraid of Asha because he was not used to her. Number 4, my friends were used to listening and dancing to music. My friends were used to listening and dancing to music. Number 5, this business is complicated, but you will soon be used to it. This business is complicated, but you will soon be used to it. Or this business is complicated, but you will soon get used to it. Or this business is complicated, but you will soon become used to it. Number 6, are you used to sleeping in the afternoon? Are you used to sleeping in the afternoon? Yes, I'm used to sleeping in the afternoon. No, I'm not used to sleeping in the afternoon. Number 7, that knife was used to cut this cake. That knife was used to cut this cake.